Mbili unakuja tena huku huku na kati na wiki. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maisha ambayo tunaishi baadaye, yani baada ya kubomola bomola vibanda vyetu nini. Kwa hiyo tumeona bora ile kila mtu aishi maisha kama hayo yani.
Okay, sawa. Naona kuna vitu mbalimbali. Kwa mfano hapa naiona chupa hii hapa, na ni chupa ambayo imechongoka kabisa na sio moja, ziko nyingi hapa, na tunaishi katika maskani ambako kunakuwa kuna watu wengi. Vipi ikitokea ugomvi, watu hawazitumii hizi chupa kwa ajili ya kuweza kumdhuru mwenzie?
Hapo inakuwa kila mtu na akili yake.
Ndio.
Mwingine anaweza akatumia hiyo, mwingine asitumie hiyo. Ushaona bwana, mwingine akaona kama mwenzangu siwezi kumfanyia kitu hichi. Mwingine ana akili yake sio mzuri, akachukua kweli akamchana mwenzie, baadaye ikawa kesi. Sasa pale unapomchana mwenzie, kwa sababu wewe ni maskani yako hii, ni mtu ni sehemu cha ushazoea, huwezi kuharibu. Yaani ndio maana nakwambiaje, huwezi kuharibu unapokaa. Yaani mara nyingi sana vijana wa sasa hivi sisi, yaani unapokaa mtu huwezi kuharibu kabisa.
Ndio.
Kwa sababu utapomchana wewe mwenzako, serikali lazima huyo lazima ataenda polisi. Akisha kwenda polisi, wapi sasa pale nakopo sifa mbaya. Kwa hiyo tena pale hamna tena makazi na hakuna tena tofauti na hao vijana wa zamani.
Hakuna tena. Okay, sawa sawa. Unatuambia maskani ni Mkuranga, una familia kule?
Kule mimi na familia.
Una watoto?
Na mtoto mmoja sema ipo kwa mama yake mtu wa Kilwa huko.
Wa Kilwa. Ah, kwa hiyo mtoto yuko Kilwa.
Ipo Kilwa.
Ah, yuko na mazake pale.
Ipo na mazake kule.
Lakini mara nyingi unawasiliana nini kama mdingi nini?
Na asiana kama hivi sikukuu hizi huwaga anakujaga nini?
Ana miaka mingapi mtoto?
Sasa hivi ana miaka kama 4 hivi.
4. Ah, kwa hiyo freshi kabisa akija na tunaenda kwa dingi freshi.
Fresh kabisa, fresh kabisa. Regina, jina lake Regina. Yupo fresh.
Na umeshaanza kufikiria namna ya kumsomesha?
Kusomesha tayari tushaanza kupanga na mama yake sasa hapo katika mvutano, asome kule asome huku. Asome kule asome huku. Basi tukae pamoja, tuvutane tukae pamoja. Ili mradi tufanyaje? Sasa hivi maisha ya kupanga mjini sasa hivi, kwa sababu mama yake alikuwa anauza uza uji hapa Kariakoo.
Mtoto asome.
Ndio tukaanza kupata nao Kariakoo huko huko. Alikuwa anakaa Mbagala kweli huku na huku, akapata ujauzito mtu wa Kilwa. Mimi kweli nilipata matatizo, nikaenda maisha mabovu. Kwenda maisha mabovu na yeye alikuwa bado sijampeleka nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo akaona bora akajifungulie kwao.
Akajifungulia.
Mpaka sasa hivi kweli siku hiyo mimi kule polisi kule jela kule ukienda kule unaacha simu pale pale mpaka utapotoka huku. Hata hela kwanza unaacha. Mpaka huku kama ukiachiwa huku inabidi tena uifuate tena kule. So kama zamani. Yaani mfumo wa sasa hivi. Sasa kwa ile simu mimi nilipokuwa kule tena nikawa tena nimeisamee. Kwa hiyo mahusiano yake mimi nikampata rafiki yake mmoja hivi. Akamwambia bwana huyu mtu tutapata, huyu mtu bwana kaenda zake kwao. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa mimi nitampataje? Akanambia haina shida, wewe utampata tu, ngoja mimi nichukue namba zake ninazo. Akanipa namba zake kwenye karatasi. Nikachukua namba zake kwenye karatasi. Mimi nikaanza kumtafuta, bwana vipi mwenzangu? Fresh bwana, yuko wapi? Fresh bwana, nishajifungua salama. Ushaona bwana. Kweli nikajifungua salama, mimi siku nikapanga, mimi nikaenda. Umeona bwana? Mimi nikaenda hadi kule. Kufika kule kuona wazazi wake, nikaona wazazi wake, nikamwona mwanangu kweli. Na yeye mwenyewe vipi fresh fresh bwana, hapa tunadaiwa kitu fulani fulani fulani. Kweli mimi napaa nikakata mkwanja, mimi mzee huyo nikaanza kufanyaje?
Ukaondoka.
Nikakaa siku mbili tatu huyo nikaanza kuondoka zangu. Kuja huku kakakaa, mara akaja naye tena huku, akamwenda kwa mamangu, akamuona bibi yake, alikuwa anakaa Tandika hapo. Akamuona bibi yake nini na nini kila kitu safi. Sasa hivi kwa hiyo yeye akasema mimi maisha yangu yatakuwa huko huko kijijini.
Yeah.
Ushaona bwana, mkoani kwetu. Nikamwambia sawa basi haina shida, mimi nikiwa na hamu na mwanangu nitakuja kumwangalia.
Yes.
Akishakuwa mwenyewe atajua baba yupo wapi atakuja.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi sasa hivi maisha yangu nikaona bora nirudi nyumbani Mkuranga ambaye ni sehemu yani ni kwetu kabisa.
Mkuranga. Yeah.
Ambaye bi mkubwa alinunua.
Na pale Mkuranga baba na mama bado wapo?
Baba na mama wameshafariki. Baba yangu mimi amefariki mwaka 2000. Babangu amefariki Mtwara. Babangu amefariki Mtwara, mimi nipo darasa.
Ndio, unasema pale Mkuranga baba na mama bado wapo?
Baba na mama washafariki tayari.
Washatangulia mbele haki.
Yani baada mzee wangu alipomuoa mwanamke wa Kimakonde, mimi nipo darasa ngapi? Nipo darasa la 5.
Ndio.
Darasa la 5 nikaenda kule nikaanza darasa la 4. Kwanza darasa la 4 mpaka 2000.
Yes, 2000.
Tisini na ngapi? 93, 93, 94, 95, 96, 97, mimi nipo darasa 7.
La saba.
Darasa 7. Unaona bwana? 98 mimi naanza form 1. Unaona bwana? Naanza form 1, 2000 form 2. Pale Mdingi pale ndo akaja akaanza sasa kuumwa kule na kule na kule na alijenga, akafarikia kule kule Mtwara. Akafarikia kule kule Mtwara tukamzika. Akasema mimi sehemu yote nazikwa. Sio kwake wala, lakini aliamua tu mimi sehemu yote nazikwa kwa sababu yule mama ni mama akambo, lakini kule alijenga naye, yani kama vile alienda kikazi.
Lazima.
Kwa hiyo sasa alipofariki kule kule akasema mimi sehemu yote nizikwe, lakini yeye ni mtu wa Morogoro.
Nziko. Yes.
Mama yangu mimi mzazi ni mtu wa Msanga, naye ameshafariki, amefariki mwaka jana.
Mwaka jana.
Na tayari shamzika Msanga.
Kwa ina maana kutangulia mbele za haki kwa marehemu baba ndo ambako kumesababisha hali kuwa ngumu kidogo katika familia na kwako pia.
Kweli hiyo nalo linachangia kwa sababu mzee alikuwa na malengo mazuri kuhusu mimi, kwa sababu kule kwanza kule alinunua mashamba.
Ndio.
Alafu akawa alichukua vijana nini wakawa wanapikisha pikisha sana nani ya mapombe ya nani ya makochoko nini, yani pombe ya kienyeji.
Na pombe ya kienyeji yani.
Akawa pale kuandika. Sasa bahati mbaya nani mara kwanza akaanza kufariki yule mama. Akakaa mimi nikamwambia mzee sasa inakuwaje huku sisi sio kwetu. Kama vipi tu akasema ngoja kwanza umalize shule. Kipindi hicho mimi nipo darasa ngapi? Darasa 5, darasa 7.
Ndio, pole.
Darasa 7. Mzee sasa itakuwaje? Na mzee sasa ndo akaanza kuumwa tambazi. Akaumwa tambazi yani mguuni, yani bonge la tambazi. Akaa kuna hospitali moja inaitwa Mnelo. Mnelo Mission yani ndo akalazwa pale. Kweli pale mimi nakaa kuna peka chakula pale nini na nini. Unaona bwana, kwa sababu pale tulikuwepo kuna yule babu yule ambaye mamangu yule akufikia, yule babu yule alikuwepo na mwanawe naye akufikia, akawa anatupikia pikia pale nyumbani. Unaona bwana, akatupika pika nyumbani, mimi nikirudi shule, kama nasoma shule ya nani ya hii shule ya Mnelo. Mnelo Mission pale pale kanisani kwa hapa. Kwa hiyo mimi nakopo na baskeli. Nikishatoka pale tu break ya kwanza nikisharuhusiwa shuleni, break ya kwanza nyumbani. Nikishafika nyumbani Libundu, pita Libundu mbele na Mbala Kipala. Kuna Kipala na Mbalapala. Kwa hiyo pale mimi nilikuwa naishi Kipala na Palapala.
Na parapara yes.
Na Mbalapala pale. Kutoka pale kidogo kuna vijiji kama vingapi, kwa sababu pale kuna Libundu, Kimawe, ndio unaingia Kipala. Ndio bana. Kweli mimi pale nikifika pale nachukua tena chakula narudi tena kule kule, kwa sababu shule na hospitali sio mbali sana. Nampekea chakula mzee pale anakula nini, maliza nachukua vyombo mimi narudishana zangu nyumbani. Hivyo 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 mpaka mzee kweli sio riziki akafariki dunia.
Akafariki.
Sababu alitoa damu nyingi sana, akafariki dunia kweli. Kweli alipofariki dunia, mimi kipindi hicho nipo mdogo. Kweli basi ili tuzike tu wala wazee wa kwetu tukashirikiana kazika, mimi nikapigwa simu huku, mimi kweli nikaja huku. Fika huku nikaanza kuwaelezea mashangazi manini na nini, wakafanya mpango wakaenda kule kwenda kuona kaburi. Mpaka sasa hivi basi ndio hivyo, tunashukuru Mungu tu. Maisha ndio kaanza kuyumba basi, na mimi nikajishirikisha sasa na biashara ndogo ndogo hizi. Ikawa tuna shule tena kipindi kile cha Mkapa kile shule tena ikawa mimi hamna tena shule kwa sababu miaka ile ilikuwa kila kitu ilikuwa
Yes. Hamna shule tena. Hela.
la sasa na mtu mwenyewe mzee tena pale tena kashakata kamba tena, ikawa sasa pale shughuli hakuna.
Hakuna.
Naona bana. Kwa hiyo mimi pale pale sasa nikaanza kufanyaje, kuchukua nguo hizi za mtumba hizi, unanunua buku jelo, ushaona bwana, unaenda malipasi, wanaita malipasi yani. Zile cadet zile. Au hivi vitambaa tambaa laini hizi. Napiga pasi, kuna rafiki yangu mmoja kwa Makonde mmoja hivi.
Kwa nunua hapo Karume hapo.
Hapo Karume hapo nachagua mimi nguo zangu 20, piga piga pasi zile, nikiingia mtaani mimi nimenunua nguo buku nauza 2500, kiuza nguo zangu 20 kidogo pale.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda hivyo hivyo. Kesho naenda tena zikibaki mbili, kesho naenda kuzinunua tena. Yaani wewe nguo zako 20 zile zisishuke, ile faida ndo unaweka. Lakini nguo zako zile 20 zile unazinunua vile vile. Hata kama zikibaki mbili pale, zile mbili zile ndio zinakuwa 22. Ushaona bwana, hivyo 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 zikibaki 5 unaenda kuchukua tena 20 inakuwa 27. Yaani mpaka sasa unapata akili yani kusema sasa ngoja ninunue balo kwani shilingi ngapi? Ah, balo bwana kipindi kile kopo lake labda la 70. Kuna mama, kwa sababu balo inatofautiana bei, kuna nguo, kuna zingine vipensi inauzwa bei hii, nyingine suruali, zingine zile OG, kila bei ambayo ndio inakuwepo pale. Kwa hiyo nikaanza kwenda na mwenzangu tukawa tunachukua sabalo sasa. Chukua balo basi Bado ile tukaja tumechukua, tukawa tunagawana nguo, nakaa nguo 300, tunagawana nguo 150 150. Tukinunua balo ile 220,000, 230,000. Tunagawana nguo mwezi nakaa nguo 300.
Sasa ni nini kilisababisha sasa mpaka ukashindwa kuendelea na biashara hiyo?
Tunagawana. Katika kubadilisha biashara, nikapata mwelekeo mchongo, akaniambia bwana hapa sasa hivi inabidi kipindi hiko ndo Kariakoo najenga jenga vibanda sasa. Jenga jenga vibanda, sasa hapa biashara mimi biashara bwana kutembea bwana, siwezi kutembea sasa.
Kipindi cha Kikwete.
Hapa mimi inabidi nijenge kibanda hiyo nitulie. Nikaa sokoni hapo. Sokoni hapo beba mizigo, nikapata pesa. Na mimi nikawa sasa na kibanda changu, nauza sigara, nauza nini, nauza nini. Basi mpaka tena kipindi cha mwisho mwisho kuja kubomoa bomoa ile, kwa sababu kila miaka akaingia mkuu wa mkoa huyu, kaja tukabomolewa, akiingia mkuu wa mkoa huyu tunajenga tena, akiingia mkuu wa mkoa mwingine tunabomolewa tena. Yaani kila ndio maisha yetu na tukawa tushazoea mpaka sasa hivi, yani tushaona maisha yenyewe ndio hivi hivi, tutafanyaje sasa?
Kwa ni kipindi cha mkuu wa mkoa Makamba au Kandoro?
Kipindi cha Makandolo mimi kashanibomolea, Makamba kashanibomolea.
Ndio. Na hiyo kweli ikaharibu kabisa msingi wako wote wa biashara.
Ikaharibu kabisa, nikaa kule Jangwani sasa, kule Jangwani kule tukawa sasa tumejenga kama Uswahilini sasa. Jangwani pale pale njia panda ya kwenda Muhimbili pale fire kwa chini hapa, tukawa Uswahilini hapa, nikapata kuna sehemu moja kuna mama mmoja hivi, sasa hivi marehemu.
Fire.
Basi yule mama pale sisi tukawa tunauza uza pipi pale chini pale na sigara sigara mpaka pale tukajenga kibanda kiaina. Yule mama naye akaboresha naye pale mama akajenga pale, sasa hivi kajenga frame. Sisi tukawa kwa chini hivi na ndugu yangu mmoja aitwa Chinga, rafiki yangu, tukawa sasa tunauza pale kibanda pale, uza kibanda pale na kibanda pale na yani kiduka genge yani. Yani kasoro nini? Kasoro mafuta taa na unga tu.
Na unga tu.
Yani ni mzani ni hamna, lakini mafuta ya kula sijui na vitu vyote vipo. Kasoro unga tu na sukari, mafuta ya taa basi, lakini vitu vyote vilikuwepo, hiyo tunaitwa duka genge yani.
Yes.
Yani kila kitu kipo pale yani. Kasoro mzani, yani vitu na mzani tu ndio vilikuwa hamna, lakini nyanya, ndizi, sijui unakuta nini nini, kila kitu, sabuni, sijui nini nini nini, mafuta ya kula,